Ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imekuwa kinara wa kulalamikiwa zaidi na jamii kulingana na taarifa iliyotolewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka jana, na kufuatiwa na asasi binafsi na polisi. TAKUKURU Kinondoni imebainisha kati ya malalamiko 122 waliopokea, TAMISEMI imekuwa na malalamiko 22, asasi binafsi malalamiko 8 na jeshi la polisi lina malalamiko 5, na wameshaanza kuyachunguza malalamiko hayo yote. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imetoa taarifa ya hali ya utekelezaji wa majukumu yake kwa kipindi cha miezi mitatu ambapo ni mwezi Oktoba 2018 hadi mwezi Desemba 2018. Katika taarifa hiyo imeainisha kwamba kumekuwa na mwitikio mzuri kwa jamii kufikisha taarifa za hali ya viashiria vya rushwa katika mamlaka husika.
Watumishi huwa wanawazungusha na wao wanaona kwamba labda kwa kufanya hivyo saa nyingine wanataka rushwa au kwa sababu nyingine. Kwa hiyo kuna ukiritimba katika utoaji wa huduma katika idara ya TAMISEMI. Tumeanza kufanya uchunguzi kwa tuhuma ambazo tumeona zina mwelekeo wa kuwa na mianya ya rushwa, lakini pia tuna mpango wa kufanya uchambuzi wa mifumo hiyo ili kubaini kama kuna mianya ya rushwa.
Katika hatua nyingine, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni amesema wameshafungua majalada ya uchunguzi wa kesi 19.
Mpaka sasa tumefanikiwa kufungua majalada 19. Tumefungua kesi mpya mahakamani 4. Pia tumeendelea kuendesha kesi mahakamani zinazohusiana na mashauri mbalimbali zipatazo 19, ambapo katika kesi hizi, ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU imefanikiwa kuendesha na jamhuri kushinda kesi 3.
TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imetoa hakikisho la kwamba imejipanga kudhibiti mianya yote ya rushwa hasa kwenye miradi ya maendeleo sanjari na kudhibiti upotevu wa kodi na tozi mbalimbali ili kuongeza mapato. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.